Ni ziara ya shirika la wakala wa meli nchini TASAC kwa ukanda wa kusini wenye lengo la kupata taswira pana ya namna bandari zinavyojiendesha, lakini pia kumaliza changamoto ambazo zimekuwa zikiikabili sekta ya usafiri wa majini kwa muda sasa. Akizungumza mjini Mtwara, kaimu meneja usajili TASAC Alfred Wariana amesema hakuna uchumi imara bila usalama thabiti, na kuongeza kuwa ipo haja ya kufanya tathmini mara kwa mara ili kupata mwelekeo wa nini taifa inahitaji na kuzifanyia kazi taarifa muhimu badala ya kubaki kwenye karatasi.
TASAC kupitia wakaguzi wetu walioko katika eneo hili wamekuwa wakipita kwenye hii mialo ambayo iko wilaya ya Kilwa pamoja kuelekea mpaka Mtwara huku, na kwenye tathmini yetu kwamba haya maeneo ya Kilwa yana vyombo vya majini almost 70% ya vyombo vya majini ambavyo viko katika mkoa wa Lindi na Mtwara. Kwa hiyo concentration kubwa iko hapa.
Akiweka bayana juu ya uwepo wa bandari bubu nchini, meneja wa bandari ya Mtwara Mhandisi Juma Kijavara amesema serikali ipo katika hatua za mwisho kuchagua bandari zenye mzunguko mkubwa wa biashara na kuzirasimisha, na zile zitakazokosa vigezo tajika zitafutwa ili kuondokana na mianya inayotumika kupitishia magendo na kulikosesha taifa mapato.
Tayari mamlaka ishajenga gati jipya bandari ya Mtwara ambalo lina urefu wa mita 300 tutaliona, na vile vile mamlaka katika kurasimisha bandari hizo tayari ishaanza taratibu za kulazimisha, na tayari kwenye hizo bandari bubu tayari kuna bandari ambazo tayari mamlaka imeweka watu wanakusanya
mapato vidhibitiwe na sisi pia tupate manufaa kama hivi anavyofanya Magufuli, tunaamini anaweza. Na
kuna changamoto katika upande wa magendo tunayosema, ambayo yanatoka upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano kuja upande huku, kunakuwa hakuna udhibiti wa kutosha katika eneo hilo, na sisi tumelichukua hilo, tutahusisha vyombo vya ulinzi na usalama vya kitaifa ili tuweze kuona ni namna gani tunaweza tukadhibiti vitendo hivyo.
TASAC ni shirika la wakala wa meli Tanzania, lilianzishwa ili kudhibiti na kusimamia sekta ya usafiri wa majini ambayo awali ilikuwa ikidhibitiwa na mamlaka ya kudhibiti usafiri wa nchi kavu na majini. Kilio kikubwa cha wakazi wa ukanda wa kusini ni kurasimishwa kwa bandari bubu na kuepukana kabisa ama kuondoa vyanzo vya mapato visivyo rasmi. Kutoka eneo hili la Kilwa Kivinje, Wilberforce Ngoto, TBC.